Njia mojawapo na ya moja kwa moja ya kuwasaidia watu maskini ni kuhakikisha kwamba wewe hui masikini. Competition ni fierce na hakuna huruma na hakuna mtu anayejali kwamba unalia au unalalamika. Watu wanataka kuona unaleta results gani sokoni. Choose to be different, start something, na usijali sana status au heshima au nini. Wakati huna fedha, status inatoka wapi? Utakapochukua hatua yoyote na kuanza kufanya kujiokoa wewe mwenyewe, ndipo hapo utakapoanza kupata lots of ideas na lots of inspiration. Nini kitafanya watu waje kwenye biashara yako wewe, waache kwenda kwa mtu ambaye amekuwa anashona suti kwa miaka 40?
Nini?
It's a very big challenge. Tunaposema mtu amepata mpenyo wa kifedha, maana yake ni kwamba ameweza kutoka sehemu moja hasa ya chini na kwenda sehemu ya pili ya juu. Kuna ngazi nne za mpenyo wa kifedha. Tafadhali naomba nisikilize kwa makini.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Hub of Wisdom tumeamua kuletea session nzuri kali. Nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwalimu wetu kwa ajili ya kutuambia in short kwamba yeye ni nani, anafanya nini, anajishughulisha na nini na anachopenda sisi tufahamu kuhusu yeye kama utambulisho wake. So mwalimu, karibu sana katika Hub of Wisdom. Vijana tuko tayari kwa ajili ya kukusikia, kukusikiliza na kujua vitu mbalimbali kuhusiana na mpenyo wa kiuchumi. Karibu kwa kujitambulisha mwalimu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Majukwaa kama haya ndiyo hasa yanaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha na mustakabali wa watu walio wengi. James Mwang'amba ndio jina langu. Mimi ni public speaker ambaye nimeweka nguvu kubwa zaidi kubadilisha maisha ya watu wengi. Nilianza kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa Buchosa Bwana Eric Shigongo. Namshukuru Mungu kwamba niliweza kujifunza kutoka kwa wataalamu wa mambo haya, hasa hasa kutoka Marekani, ambako at some point nilikwenda mara kadhaa ili kwenda kujifunza live kutoka kwa walimu kama vile Tony Robbins, Brian Tracy, akina Jim Collins na list ni ndefu. Habari njema kwa sisi sote hapa, hapa hamtachajiwa, mazungumzo haya ni bure kabisa. I just wanna help, na ndio maana kama alivyosema Mr. Isaac, nilikuwa sehemu ya uanzishaji wa jukwaa hili hata kwa ku contribute a bit of financing ili vijana waweze kunufaika na mazungumzo nyeti kama haya.
Tumeshajua kwamba mwalimu wetu ni nani na yuko hapa kwa ajili gani. Kabla hatujaenda deep na hatujaenda mbali zaidi, ningetamani utuambie kwa udogo zaidi kwamba nini maana ya mpenyo wa kiuchumi, nini ambacho natakiwa nikiweke kwenye akili yangu about mpenyo wa kiuchumi. Karibu.
Asante, swali zuri sana hilo. Tunaposema mtu amepata mpenyo wa kifedha, maana yake ni kwamba ameweza kutoka sehemu moja hasa ya chini na kwenda sehemu ya pili ya juu. Kwa lugha nyingine, inawezekana mtu alikuwa hana kazi, jobless kwa maana nyingine, ila sasa ameweza kupata mpenyo kwa maana kwamba labda amepata kazi, au mtu alikuwa hana mtaji wa biashara, lakini amefanya anachoweza kufanya, amepata mtaji na ameanza biashara. Au biashara yake ilikuwa ni low production, low producing business, ila sasa biashara yake imepata mpenyo mkubwa, amepata labda wateja au amepata soko jipya au ameweza kuuza vile vitu. Hiyo ndiyo maana ya mpenyo. Sasa basi, kuna ngazi nne za mpenyo wa kifedha. Tafadhali naomba nisikilize kwa makini. Ngazi ya awali ni ngazi ya security, ni ngazi ya survival. Maana yake hapa umejitahidi na sasa wewe sio tegemezi. You are surviving, sio tegemezi, umtegemei mtu yoyote yule, ila unaweza ukajitegemesha wewe mwenyewe. Zamani sana rais mmoja wa Marekani alikuwa maarufu sana huyu, tena alikuwa rafiki wa mataifa mengi ya Afrika, alikuwa anaitwa Abraham Lincoln au Abe kwa ufupi. Aliwahi kusema hivi, njia mojawapo na ya moja kwa moja ya kuwasaidia watu maskini ni kuhakikisha kwamba wewe hui masikini. Yeah? Yaani wewe unapojitahidi na kutokuwa masikini, tayari umewasaidia masikini wengine, kwa sababu unaweza ukawasaidia kwa njia moja au nyingine.
Kwa hiyo na wote tunafahamu kwamba maskini ni mzigo mpaka kwa serikali. So njia ya, au ngazi ya kwanza ya mpenyo ni kwamba unaweza ukasurvive, unaweza ukalipa bill zako wewe mwenyewe. Kwa lugha nyingine ukajilipia, kama wewe ni kijana kama hivi, ukatafuta chumba ukapanga, ukawa unaweza ukala chakula, ukaacha kumtegemea baba na mama yako. Na hapo ndiyo sehemu ya kuanzia kwanza, yeah? Na ushauri wangu ni kwamba vijana wengi sana sometimes wanachagua vitu vya kufanya. Mimi nataka nipate kazi ofisini tu, au nataka nianze na biashara yenye mtaji wa milioni kadhaa. Mimi ushauri wangu ni hivi: kuliko kuwa tegemezi au kuwa mzigo, fanya chochote kile ambacho unaweza ukafanya ili uingie kwenye survival mode kwanza, uweze kuwa secure, uweze kuwa unafanya kitu ambacho kwanza kitakuletea heshima na kuanza kukujengea umuhimu wako wewe binafsi. Okay, so hiyo ni security, ni mpenyo kwenye ngazi ya security. Ngazi ya pili ni stability. Hapa sasa maana yake ni kwamba unaanza kujiongeza zaidi. Right. Kama wewe ulikuwa umeajiriwa, maana yake pengine unatafuta much more secure employment ambao unajua sasa hapa una contract labda ya mwaka mzima au miaka kadhaa na renewable. Au labda kama umeajiriwa, maana yake unatafuta a side hustle kama wanavyosema, au a side business ambayo inakuwa inakuletea pesa ya ziada. Unaanza kujenga stability. Pengine unaanza kuinvest, unaanza kununua, unawekeza labda kwenye ardhi, kwenye vitu vinavyopanda thamani, au unawekeza kwenye hisa, hati fungani, au unafahamu, unatafuta namna ya kuiongeza ile fedha yako ili uweze kuwa stable. Yeah? Hii ndio maana ya mpenyo wa ngazi ya pili ya stability. Lakini pia ngazi ya tatu tunaita success. Kwenye ngazi hii maana yake wewe pesa unazoingiza zinazidi sana matumizi ulio nayo, right? Let's say wewe matumizi yako kwa mwezi labda ni 400,000 mfano tu, lakini sasa una biashara inayokuingizia labda mara tano ya hiyo fedha, labda unaingiza milioni 2, milioni 3. Hii ndio maana ya financial success. Sawa, huu ndio mpenyo wa kifedha, kwa maana ya kwamba at that level wewe it's no longer about your basic needs. Ushavuka hizo basic needs, lakini umeingia kwenye level ambayo ni ya juu zaidi. Unaanza kuwa ni influential kwenye jamii kwa sababu success yako inaonekana dhahiri. Okay? Kwa maana ya kwamba unakuwa una uwezo wa kuingiza fedha zaidi ya yale mahitaji yako. Alafu kuna mpenyo kwenye ngazi ya nne na ya mwisho. Hii inaitwa significance level. Significance. At this particular level you are making so much money kiasi cha kwamba inabidi au automatically unaanza kutoa misaada sasa ya watu kwa wenye mahitaji mbalimbali. Tuliweza kuona mfano mzuri sana kwa Mheshimiwa marehemu Reginald Mengi, Mungu aiweke ailaze roho yake mahali pema peponi. Huyu mwana alikuwa amefika such a high level of breakthrough kifedha kiasi cha kwamba kila mwaka alikuwa anatoa billions na billions za fedha kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Yuko mzee mmoja hapa Dar es Salaam anaitwa Mzee Sobodo, Sabodo jina lake. Watu wengi hawamfahamu, lakini sijui kama kuna Mtanzania amewahi kutoa fedha nyingi kuwasaidia wenye uhitaji kama Mzee Sabodo. Billions na billions za fedha. Sasa hiyo ndio level inayoitwa significance. Sasa kuwa kwenye hii level haimaanishi kwamba lazima uwe na mabilioni mengi sana, lakini ina maana pia kwa upande mwingine kwamba unaweza kuwa umefikia uhuru wa kifedha kiasi kwamba sasa muda wako unautumia kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye jamii. Alikuwepo jamaa mmoja namfahamu kutoka Zimbabwe anaitwa Chanakira, alikuwa na bank, akauza bank, akapata hela nyingi, akaamua kuinvest ile fedha, akatoa kwenye makanisa, alafu yeye akaamua kusafiri tu barani Afrika nchi kwa nchi akiinspire vijana. Yeah? Sasa hiyo ndio inaitwa mpenyo kwenye ngazi za juu kabisa, yani breakthrough at very significant levels. Sasa swali la msingi kwa sasa, wewe uko kwenye level gani? Uko kwenye level ya awali ya survival au ya kusalimika au security, au uko kwenye ngazi ya pili ambayo ni stability, unajaribu sasa kuwa stable, au ni ngazi ya success?
Ama unadhani umeshaingia kwenye significance? Tafadhali tushirikishe wakati tunaendelea na darasa. That's one of the joys that I always enjoy by sharing my content here. Ni kwamba you guys are so sharp na immediately mnaanza ku create very beautiful content. Yeah, nimependa hiyo definition ya mpenyo hapo. Sasa napenda sana kuwa practical. Kwa hiyo ninapoongelea hiyo ngazi ya kwanza, yani survival, walau kuna hizo biashara au kuna hizo fursa ambazo nimezitaja hapo ambazo nimezichukua kwenye kitabu changu kama nilivyosema kina fursa 350. Lakini hizo ambazo zimewekwa hapo walau zina mtaji mdogo sana. Zingine actually unaweza ukaanza kwa kujiongeza tu bila hata mtaji. Usiangalie sana, wewe chochote utaweza kufanya fanya, kukata nyasi, kutengeneza supu, chochote unachoweza kufanya, kutengeneza biashara ya laundry na kufua nguo, kukusanya nguo za watu wa mtaani kwako. Yani chochote unaweza kufanya kwenye level ya survival, please do. Unajua wanasema Mungu anasaidia watu wanaojisaidia. Utakapochukua hatua yoyote na kuanza kufanya kujiokoa wewe mwenyewe, ndipo hapo utakapoanza kupata lots of ideas na lot of inspiration. Kwa hiyo ningependa vijana wote mliopo humu ndani, kusiwe na kijana tegemezi bado ambaye anamtegemea baba, anamtegemea kaka, mjomba, shangazi. Right. Be different. Choose to be different. Start something. Na usijali sana status au heshima au nini. Wakati huna fedha, status inatoka wapi? Hali ngumu au hali mbaya ya kiuchumi inamuathiri kijana kivipi? Well, I tell you the truth. Ukifuatilia sana historia ya watu wengi waliofanikiwa ambao leo hii ni mabilionea, wengi walipata mipenyo yao nyakati ngumu sana za kiuchumi, right? Wakati unaposikia kuna recession au uchumi umeporomoka, sijui vitu gani, bei za bidhaa zimepanda, maisha yamepanda, watu wengi wamekuwa matajiri. Sasa unachotakiwa wewe kufanya, kwanza, you need to have a very positive spirit. Uwe na mtazamo chanya sana, right? Na kwa sababu kuna vijana wengine, yani hilo wimbi la taarifa kwamba oh, uchumi unaenda vibaya, oh, tazama hakuna kazi, vijana wengi wanakuwa paralyzed na hii habari au hii taarifa. Kwa hiyo wewe usiwe sehemu ya vijana ambao wako paralyzed, na njia mojawapo ya kuto kuingia huko kwenye paralysis ni kujaribu kuminimize news. Jitahidi sana kutokuwa mshabiki wa taarifa za habari. Unajua, it's very interesting. Ni kupeleka mimi nyumbani kwangu mpaka leo mimi sina TV, right? I mean, huwa sio mtazamaji wa TV na sina msukumo wa kufuatilia taarifa za habari za TV, right? Na huu ushauri of course niliupata muda mrefu sana. Kuna mtu anaitwa Robin Sharma, ana kitabu chake kinaitwa The 5 O'Clock Club, 5 AM Club. Kwenye kile kitabu anaelezea athari za kuwa mtazamaji na mshabiki sana wa taarifa za habari, na anasema mle ndani, if you can go and sell your TV. Sasa huu ni ushauri mgumu kwa watu walio wengi, lakini ukijitahidi kutoka kwenye hata unapoingia kwenye mitandao, avoid sana channel za taarifa za habari, kwa sababu mimi nimewahi kuwa mwanahabari. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 7 kwenye television, East Africa Radio, Praise Power, Wapo. What I know for a fact, kuna usemi tulikuwa tunausema zamani, if it doesn't bleed, it doesn't lead. Yani kama story, kama kitu unakiongelea na hakionyeshi damu, machafuko au vurugu, hakiwezi kuwa ni story inayoongoza. Kwa hiyo tasnia nzima ya taarifa ya habari au ya mambo ya habari, ili kupata washabiki, tunaangalia ni mambo gani ambayo yanaenda vibaya duniani, alafu ndo wanakuletea wewe. Kwa hiyo there is so much good news. Kuna kitabu kinaitwa Factfulness, unaweza ukasoma kile kitabu, kinaonyesha kwamba dunia hii tuna improve in almost every space or in almost every category of life, kuanzia afya, kuja elimu, kuja kwenye transportation, tunavyosafiri sasa hivi, kuanzia longevity, tunaishi maisha kiasi gani, Yani in almost every front of life we are advancing. Lakini ukisikiliza taarifa za habari zinakuonyesha opposite, kwamba kwenye kila sphere ya maisha mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi, right? Kwa hiyo badilisha hiyo feeder intelligence yako na anza kujiingizia taarifa ambazo zinakujenga zaidi na sio taarifa ambazo zinakunyong'onyeza. Sasa kwa hiyo ningeweza kusema kwamba taarifa zitakuaffect kama unazipa sana kipaumbele, lakini unaweza ukaamua kujiingizia taarifa zingine ambazo zinakujenga na kukusaidia wewe kwenda mbele. Kwa hiyo it's a non-issue according to me. Nafanya kazi nzuri sana kwa sababu mna support mafundisho na resources kama hizi ili watu waweze kufuatilia. Okay, Monica, asante kwa maswali haya mawili. Umeuliza hapo mnatamani kusikia dondoo za uchumi ambazo pengine kila kijana aliyemo humo aweze kuzisikia. Naomba nitaje mambo kama matatu au hadi matano hivi. La kwanza, unapokuwa kijana, kumbuka kwamba you are up against lots of other young people na watu wazima. Yaani unapokuwa wewe ni kijana na labda uko kazini ama umeanza biashara, kumbuka kwamba unachuana na watu wengine wengi sana. Unachuana na vijana wenzako na unachuana na watu wazima. Mimi huwa natoa mfano, kama wewe labda wewe unafanya biashara ya kushona nguo, labda suti, na una duka lako au una ofisi yako kwenye kona, kwenye mtaa fulani. Na kwenye mtaa huo huo kuna mtu mwingine ana miaka 60 na amekuwa anashona suti kwa miaka 30 au hata 40. Alafu wewe umeingia kwenye ile biashara. Nini kitafanya watu waje kwenye biashara yako wewe, waache kwenda kwa mtu ambaye amekuwa anashona suti kwa miaka 40? It's a very big challenge. Au umeanzisha bucha, unashindana na mtu ana miaka 15 ya kuendesha biashara ya bucha. Cha kwanza cha kufanya ambacho kitakufanya wewe uweze kuvuta wateja, itabidi wewe uoperate ile biashara yako kwenye the highest levels of excellence possible. Yaani utatakiwa wewe ufanye ile biashara katika kiwango cha juu tena kwa muda mrefu zaidi, right? Yaani uendelee labda kuvuka matarajio ya wateja wako. Kwa mfano, kama unauza nyama, maana yake over a period of time nyama yako iwe ni bora kadiri iwezekanavyo ukikompare na watu ambao wamekuzidi muda kwenye game. Kama unatengeneza suti, basi wateja wako wote waweze kufurahia. Ndio kusema wewe inabidi uwasikilize wateja zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yule. Sasa utakapoanza kufanya hivi kwa muda unaozidi kwenda, taratibu taratibu utaanza kujenga brand. Na mimi huwa nasema siku zote, brand sio logo, brand sio t-shirt, brand sio website, brand sio rangi. Brand ni perspective au ni fikra alizonazo mteja juu ya biashara au huduma unayoitoa. Kwa hiyo siku zote nimehubiri excellence, excellence, excellence. Fanya kazi yako, biashara yako katika level ambayo without any doubt is the best that one can find. Na huu kweli una apply hata sehemu za kazi. Yaani wewe kazini kwako unatakiwa kuproduce kazi ambayo ina ubora kuliko mtu mwingine yoyote pale kazini kwako. I give you an example. Na rafiki yangu hapa Dar es Salaam alimaliza chuo kikuu kama mwanasheria. Alitafuta kazi kwa muda mrefu sana na asipate kazi. Soli za viatu zikaisha, bahasha zikaanza kuwa na rangi ya mafuta mafuta, mashati yake yakachanika kwenye kola. Yani alikuwa anajaribu kusurvive, alikuwa na hali mbaya sana huyu rafiki yangu. Baada ya kuwa amehangaika sana, siku moja nadhani aidha ni mke wake, kwa sababu alioa akiwa kijana kidogo, au mzazi wake, sikumbuki vizuri the story, I can go back and ask him. Wakamuuliza wakamwambia, hivi kuliko kuhangaika kila siku unaenda huko unatafuta kazi unarudi hapa, Umesweat, una jasho, una mavumbi. Kwa nini usijitolee? Jitolee sehemu. Rafiki yangu akaamua, akaanza kujitolea kwenye taasisi fulani ya wanasheria. Sasa the thing that happened ni kwamba yeye akawa anafika kazini kabla ya watu wote hawajafika. Saa 2 kasoro yeye keshafika. Alafu anapiga mzigo ambao ghafla ndani ya tuseme ya kama miezi miwili mitatu, huyu bwana akaanza kuonyesha au akaanza kuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko wale ambao wako kwenye payroll. Unanielewa? Yaani akaanza kuwa na thamani yake ikawa ni kubwa sana kwa sababu ya ubunifu wake na kupiga kazi. Watu walivyokuwa wanakwenda lunch, kwa mfano yeye anakwenda anachukua tu lunch box au anachukua hata ndizi mbili hapo, anakula dakika 5, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ukiambiwa kwamba lunch break ni 1 hour, hakuna sheria inayosema kwamba utumie 1 hour yote kwa ajili ya lunch break. Baadaye yule managing director wa ile law firm akamuita akamwambia, I think ningependa tukuajiri sasa. Basi wakamwajiri, and then hata miezi mitatu haikupita ikaonekana kwamba mchango wake ndio unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo akawa ameingia kwenye level ya kuwa partner wa ile firm. Leo hivi ninavyoongea, rafiki yangu huyu ana kampuni kubwa sana ya wanasheria jijini Dar es Salaam, lakini kama kijana mdogo aliamua kuwa exceptionally good and exceptionally different. Yaani lazima uamue kwamba utakwenda kuwa tofauti na vijana wengine wote, kwa sababu vinginevyo hutaliweza game la uchumi. Competition ni fierce na hakuna huruma na hakuna mtu anayejali kwamba unalia au unalalamika. Watu wanataka kuona unaleta results gani sokoni. Kwa hiyo I would venture to say kwamba hicho ndio kitu cha kwanza. Alright, napenda kuwashukuru sana the Hub of Wisdom na moderators wote ambao mko hapa na wanafunzi wote ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho haya. Asanteni tena na tena kwa kuwa darasa zuri, wasikilizaji wema. Niwatakieni usiku mwema mpaka kwenye session nyingine ijayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay, thank you so much, coach and facilitator and mwalimu, na vyeo vyote ni vya kwako. Asante kwa kila kitu.